Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Hasa watu 12 wamefariki dunia na wengine 23 kujeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea leo Septemba 27 wilayani Mbeya mkoani hapo. Ajali hiyo imetokea eneo la Jojo kata Ilembo wilayani humo, ikihusisha gari aina ya Fuso ambayo ilikuwa ikiendelea kwenye soko kwa ajili ya mnada. Mmoja wa mashuhuda katika eneo hilo, Eliasi Siwiwi, amesema gari hilo la kampuni ya Chakazi lilikuwa limebeba wafanyakazi na wafanyabiashara kwa ajili ya mnada wa hii leo, likakatika propela na kusababisha vifo kadhaa. Pale pale wamefariki watano, baadaye wengine watano wakafia njiani wakielekea kituo cha afya Ilembo, nikiwa nawaona hadi kufikia kituoni hapo. Mganga mkuu wa kituo cha afya Ilembo Dr. Filimon Ilungi amethibitisha kupokea miili ya watu 11 ambao wengine mmoja alifariki baada ya kufika kituoni hapo. Eneo la tukio walifariki 11, nikaangalia miili 6 kisha nikaja mitano na mmoja akafariki wakati anapatiwa matibabu, majeruhi ni 23, alisema kuhusiana na hizo taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa, alafu nikujuze namna ambavyo mwaka 2024 ajali zimekuwa zikitokea nyingi sana katika jiji la Mbeya. Sasa mtu wa kwanza sema lori limebebaje abiria wengi hivyo, traffic wote waliopangwa ruti iko huko wameshindwa. Mwingine anasema kwamba sasa wakati huyu ametoa comment hapo, kuna mmoja kati ya wadau pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na comment hiyo ya mmoja kati ya watu ambao wameijibu. Mtu akamjibu kwamba fuso za mnada si watu wanakujaga wananing'inia juu. Mwingine anasema mnada, akamjibu tena kwani fuso haijatokea mjini, lakini pia barabara hiyo kwa kuwa traffic ndio waseme hicho kibali cha fuso kubeba watu zaidi ya 30 kinatokea wapi? Mtu mwingine anasema ndoto ambayo kila mmoja ataifanikisha bila hata kutoa rushwa au connection ni kifo. Wewe hapa chini ya comment yangu soon you very going to achieve this dream. Mwingine akasema kwamba Mbeya serikali inatakiwa iongeze barabara za magari makubwa ziwe tofauti na magari madogo, kwani magari makubwa yanakimbilia mno wakati barabara ni mbovu. Jamani, tumechoka, haipiti hata wiki mbili ajali na vinasababisha ajali ni malori yanayoenda huko mikoa na maeneo mengine. Mwingine anasema kwa hiyo waandishi wameshindwa kusema ajali ilitokea wapi. Lakini mtu mwingine akasema kwamba Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, mara zote nimekuwa nikiwakumbusha ni heri tukatubu na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu unakaribia. Asante. Mwingine anasema kwamba wananchi na nyie haraka tajeni na husika nani ambao wameweza kufariki. Mwingine anasema jamani, apumzike kwa amani marehemu, pia majeruhi Mungu awaponye. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Mbeya yetu, sote tunapita. Mwingine anasema ugonjwa mkubwa wa mafuso ni kukata propela, sijui kwa nini. Mwingine anasema kwamba tutatanguliza pole nyingi kwa familia zilizopoteza ndugu, jamaa na marafiki. Zaidi sisi tunapenda kuelekea kusisitiza na kutoa ushauri kwa jamii yetu ya Watanzania kwa ujumla kutumia vyombo sahihi vya usafiri, sababu hata janga likiwa linatokea bado wanufaika wataweza kulipwa na kampuni ya bima husika chombo cha kubebea abiria kinachosababisha vifo au majeruhi. Ila kwa gari ya kubeba mizigo na ikapakia watu, bado hata ikitokea janga kwa watu wanaokuwa wamepanda kile chombo cha mizigo wakaumia au kupoteza maisha, hawezi pata fidia. Mwingine anasema kwamba kaka yetu Christopher Msaya Mzungwe, Mungu akulaze mahala pema peponi, tutakukumbuka daima. Mwingine anasema kwamba ndani ya miezi hii mitatu Mbeya imetokea kwa ajali kuja haja trafiki kuchukua kutumia nguvu za ziada. Mwingine anasema anashangaa sana namna ambavyo ajali zimekuwa zikitokea. Mwingine anasema mbona vifo ni vingi jamani, kulikoni? Mwingine anasema kuna baadhi ya ma-RTO wako serious na kazi. Mwingine anasema wapumzike kwa amani. Mwingine anasema huko Mbeya sitamani hata kwenda. Mwingine anasema poleni sana tena sana ndugu zangu. Mwingine anasema sehemu nyingine ya serikali kutupia jicho na kuweka mkazo ni kwenye haya magari yanayopeleka watu minadani na mizigo yao.
Mengi yao hawa ni malori chakavu na yanasafiri usiku mkali, alfajiri inaingia tayari. Mwingine sema Mbeya kuna nini, mbona ajali ni nyingi sana? Mwingine sema gari yapigwe marufuku sasa, wataisha watu wengi sana hapa duniani. Mwingine anasema kwamba Mbeya idara ya usalama barabarani ijitafakari, tunaangamiza mno, shida ni nini? Mwezi mmoja ajali kama tatu, watu karibia 50 kama sijasahau, anakumbuka Amkushi. Mwingine anasema kwamba ila nyumbani wapumzike kwa amani. Mwingine anasema nani kaona hiyo idadi hapo chini? Mwingine anasema poleni ndugu wafiwa na majeruhi wote, cha kujiuliza na kushangaza mno huko Mbeya hakuna LATRA. Hawaoni hizi fuso za mizigo zinabeba abiria, au hao waliokufa na wale wanaofuatilia kwenye basi ni raia wa nchi mbili tofauti? Tufanye LATRA hamna. Askari wa usalama barabarani hawaoni, au kila mtu anaangalia maslahi yake binafsi? Mwingine anasema Mbeya huu mkoa unahitaji maombi mazito kuliko kawaida. Mwingine anasema poleni sana wana Mbeya kwa hiyo kilichotokea. Mwingine anasema da, nyumbani huku ni sehemu mbaya, kipindi tupo shule ilibaki kidogo tupate ajali hapo hapo, gari ilipanda mlima ikazidiwa ikaanza kurudi. Mwingine anasema kwa nini Mbeya kila siku? Mwingine anasema Mbeya kuna nini? Pepo lina waandama au vipi? Mwingine anasema kwamba umaskini mbaya sana. Mwingine anasema kuna trafiki kwenye kona pale wameipitaje? Mwingine anasema makanisa ni mengi, uchawi ni mwingi, pia matukio ni mengi. Mwingine anasema ila Mbeya inahitaji maombi makubwa. Mtu mwingine anasema kwamba Mungu ailaze roho za marehemu mahala pema peponi. Lakini mwingine anasema kwamba hii ngoma ilikuwa kwenye mteremko ikapigwa kofi Olomide kurudi gia, kaweka gia kubwa, msala ukaanzia hapo. Wanangu madereva mafuta yatawaua na kuwamaliza, cheni hiyo tabia. Mwingine anasema kwamba hizi ajali zimekuwa nyingi sana kwa upande wa jiji la Mbeya. Mwingine anasema kwamba tupate usafiri gani sasa hau. Mwingine anasema admini nenda darasani tena eti wilaya Mbeya mkoani hapo. Mwingine anasema Mungu awape mwisho mwema, watafuta riziki wenzetu. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi na kuonyesha ni kwa namna gani basi kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea katika jiji la Mbeya ambapo ajali imeweza kuua watu 12 na wengine 23 wakijeruhiwa katika ajali hiyo ambayo ya Fuso, na inaonyesha kwamba ajali hiyo pia ilikuwa ina gari ilikuwa inatokea kutokea sehemu moja kuelekea katika mnada ambao umeonyesha kwamba hiyo ajali ndio sehemu ambako ilikuwa imetokea. Ikumbuka kwamba jiji la Mbeya ni moja kati ya majiji ambayo yanakumbwa na ajali nyingi sana, na hivi karibuni sisi kama Baharia TV ni mwezi uliopita tulikuwa tumekuletea ajali ambayo ilikuwa imetokea maeneo ya kona kule mbele kidogo ya kona za mkoa, ndipo hapo ajali pia iliweza kutokea, watu takriban zaidi ya 11 waliweza kufariki dunia. Lakini pia hapo Mbembela katika jiji la Mbeya mwaka huu pia watu zaidi ya 16 waliweza kufariki dunia. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.